Kampeni za chaguzi ndogo katika maeneo ya Matungu, kaunti ya Machakos na Kabuchai zimenoga. Wenyeji wanatarajia kupiga kura na kuchagua viongozi wao wapya tarehe 4 mwezi Machi kulingana na kalenda ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Viongozi wa vyama husika vya kisiasa wamekita kambi katika maeneo hayo wakifanya kampeni ya kuwataka wenyeji kuchagua viongozi wao.
Dakika za lala salama na kila chama na wagombeaji wanajipigia debe wagombea wanaowania uchaguzi ndogo zilizoandaliwa Alhamisi hii. Katika eneo bunge la Kabuchai, siasa za lawama na fujo zimeshuhudiwa huku chama cha Ford Kenya chini ya uongozi wa Moses Wetangula kikipiga kambi kumtetea mgombea wake Majimbo Kalasinga.
Na wewe ni kijana wa nguvu, ukifika Nairobi una shida, milango yote mimi nitakufungulia. Wewe ni kuingia na kuchukua chetu na kuleta nyumbani. Anaweza hawezi? Basi huyu ndiye atakuwa mbunge wetu.
Ni kampeni zilizokumbwa na atiati baada ya watu 8 kujeruhiwa katika kampeni hizi.
Nataka police na IG, you have to give us assurance kwamba Kabuchai election will be a peaceful election.
Katika kaunti ya Machakos, kampeni za useneta zimeendelea kanisani huko Kangundo. Mgombea wa tiketi ya chama cha maendeleo Chapchap Mutua Katuku akiwataka viongozi wa kidini kutimiza jukumu lao kuhubiri amani.
Na naomba kanisa ituombee sisi wote wale tunashindana, ili tushindane kwa njia nzuri, ili tushindane kwa Ukristo, tushindane kwa sera na sio kwa matusi.
Uhasama wa kisiasa pia ukidhihirika kati ya wafuasi wa kinara cha Wiper Kalonzo Musyoka na gavana Kivutha Kibwana katika kampeni hizi za wodi ya Kithuki. Katika kaunti ya Nakuru, bendera za chama cha UDA zinapepea katika msafara wa kampeni za mwisho za mgombea wa kiti cha uwakilishi wodi ya London, Anthony Nzuki. Kiti hicho kilisalia wazi baada ya kifo cha Samuel Mbugua aliyekuwa mwakilishi wodi wa eneo hilo. Kazogunga, runinga ya Citizen.